Iwake, nyota iwake, nyota iwake babu.
Waka iwake, waka,
Asante sana, nyota itawaka babu.
inawaka, inawaka.
Lobo shakata fire, fire, hiyo ni pepo.
Hey.
Shindwe, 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 shindwe.
Asante sana Gavana Mchina kwa nyota iwake. Asante sana kwa kufungulia kikao. Majirani, majirani, habari za siku, habari za tangu jana, habari vipenzi vyangu. Kwa majina naitwa Baba Lao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, ukipenda nite lawyer mstaafu, mtetezi wa wanyonge. Ikikupendeza zaidi nite Mr. Smile. Makofi kwangu tafadhali. Kipenzi cha watu, nimekuja kwa jioni ya leo. Majirani, ghafla bin vu, mwanamke mmoja mwenye dredi 72 aitwaye Mtaratara aunganika na mwanamke mwenzake aitwaye Matotos, waamua kwa sababu wanafanya kazi huko hospitali hapo Amerika, waamua kupiga simu polisi na kuripoti. Mwanamume mmoja aitwaye Samiri aka Shangazi Samira kutoka Amerika. Mwanaume huyo ambaye ajulikanaye kwamba alikuwa bwana ya Anabenta kinyongi mstaafu, kinyongi wa zamani, sura yake ya kisasa. Mwanaume huyo mwenye pua ndefu kuliko tarimbo au kadoti ya huyo aitwaye Malimbuzi. Mwanaume huyo ambaye aitwaye Samiri Majirani aamua kushikika na polisi baada ya kuamua kumwanika mwana
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Bosskhan. Umepiga pause. Kipenzi cha watu wewe, kipenzi cha warembo na kuona baba lao. Ala, mambo ni vulai vulai. Mbona kwani naona unawaka huko? Unawaka Bosskhan waka au? Na mbona muda mwingi unakuwa unacheka cheka ovyo? Ni nini? Unakuwa naona hapo unacheka kwa hiyo picha. Unacheka kitu gani sasa baba lao? Au ndo ile kucheka tu, maisha yenyewe ni mafupi. Je t'aime beaucoup, je t'aime beaucoup mon frère. Kifaransa wewe. Bosskhan, je t'aime beaucoup. Bosskhan waka. Waka mpaka uwake tena Bosskhan baba lao. Tumeriki wetu wewe. Our orange, our woto woto. Tunakupenda sana. Kiatu imeandikwaje hapo? Balenciaga. Umevaa Balenciaga. Balenciaga waka waka. Make sure hujavaa socks za Nike. Hujavaa socks za Nike, right? Kuanzia leo hakuna kuvaa socks za Nike. Naomba tuingie kwenye mudi. Woto woto, ingia ndani ya studio twende nalo. Nimerudi. Nilikuwa namuongelesha, unajua lazima nimuongeleshe jirani mwema aliyopo hapo. Huyu ndo siku zote ndo mgeni mwalikwa. Huyu unayemwona hapo. Cindy kama atakuwepo mtaniambia. Yes, mtaniambia. Huyu ndo mgeni mwalikwa. Tukitoka hapo tunaika nani ya ndugu. First of all, before ngoja. Ngoja. Ngoja niwaombe kitu majirani. Nisije nikasahau. Kama we ni jirani mwema, rafiki mwema, before sijaanza, please make sure unachukua screenshot. Chukua screenshot. Naomba kama unanipenda na unampenda Mungu kweli yani, naomba uvae hii badge. Tumsupport Monster. Monster ni mtu wetu siku zote hapa. Ni mtu ambaye anatusupport yani. Na mkumbuke kwamba ni Prime Minister. Na waona. Ay, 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 mnaovaa na waona. I beg, na waona, na waona, na waona. Ishkamunge, tulia kiti cha mbele, naanza na wewe nikimaliza na huyu hapo. Unieleze kinaga ubaga. Thank you so much. Tuvae hiyo badge haraka sana. Hii nawaomba. Tuvae badge kumsupport Monster. Monster ni mtu wetu hapa, ni Prime Minister wetu hapa, ni mtu ambaye anatusupport sana. Na tukumbuke kwamba ni mtu ambaye alijitokeza kwa Tukiwa na wakati mgumu alijitokeza kuwa na sisi. So tukumbuke wema tuliwahi kutendewa yani. Naomba chukua screenshot uweze kuvaa hii badge kwa kumsupport yani. I beg please please, in comment section nataka kuwaona yani. Nimewaomba usiniambie done na hujavaa. Faraka una screenshot hiyo hapo pap, unaenda unaivaa. Nimewaomba haraka sana tukiendaga. Usiandike done na sijaona done where. Done which? Andika done, unaona kama huyu. Eti Rishkamunge naye kavaa. Mtume Muhammad. Rishkamunge, kwani unanihonga? Rishkamunge unanihonga. Mbona umevaa baji haraka? Rishkamunge. Kwani Rishi vipi? Yaani Rishkamunge baada ya kunifanyia vituko jana, unavaa baji ghafla ghafla au ni sudo hiyo? Screenshot waka. Tuvae hiyo haraka sana majirani. Pole. Pole wea. Kwani una akaunti ngapi huyo mwanamke? Yaani umeshachukua screenshot umeshavaa mapema. Haya, screenshot waka. Butterfly, how are you doing? Inavaa vipi? Una screenshot hii hapa, then unaenda unaika kwenye profile picha yako yani. Wakina Ati ndo hawa wameshavaa. Yes, unaiweka kwenye profile picha yako, tunaenda nalo. Tutaenda kumsupport tarehe 27 kwenye birthday yake. Baada ya hapo tunavua, tunaenda na mambo mengine ambayo yanaendelea yani. Ni kwa ajili ya kumsupport yeye yani. Na waona watu wengi mmeshaweka yani. So nataka kuingia kwenye mood ya kuanza chai sasa hivi yani. Tap tap the screen. Yes, we love him. Sasa wengine mnani screenshot, mnaweka picha yangu na picha ya Monster at the same time. Chukueni mweke hii ya pembeni. Mungu wangu, mnaniroga, mnaniroga. Nimesema mweke hii ya pembeni majirani, wekeni screenshot ya pembeni, una crop. Sasa sura yangu inaenda hapo na nani ya Monster inaenda hapo the same time. Wewe umeenda shule. Jirani, mbona tunarogana hivi? Mnaniwasha bila kuwaka. Msiniwashe. Simlisikia hata huyo Amali aliambiwa waka akasema hapana. Nataka muwashe hii. Washeni ya pembeni ili tuanze. Na tunakaribia kuanza. Tap tap the screen. Tina, thank you kwa kuvaa. Tina, asante sana. Nani ananiambia nikome? Desi, unaniambia nikome. Desi Ntutu. Unaniambia nikome na hujacheza na live goal. Unanikomesha vipi hivyo na hiyo suti yako? Nikomeshe kwa vitendo na sio maneno. Waliovaa nawapenda sana. Mungu awabariki sana. Mumevaa kwa ajili yangu mimi. Nawapenda sana yani. Jamaa amekuwa akitusupport mara kwa mara. Nawaona sana. Chate, na kina Nashi hao wote yani. Asante ambao mnavaa badge hiyo, badge ya birthday ya kusupport ndugu yetu, asanteni sana yani. Tarehe 27 tutaenda kumsupport. Zamzam, thank you so much. Miraji, thank you so much. Nancy, thank you so much. Asanteni sana. Shiko, Mungu akubariki sana. Si unaona sasa? Haya ndo mapenzi, tunaishi kwa amani na upendo. Hapa kwetu ni furaha, vita ni huko. Mama yake pia amevaa. Thank you. Unaona majirani, hiki tunachowapendea ndio hichi hapa. Huwa tunaelewana. Huyu ni nani ana visa? Naweza vaa. It is Mwokera, unaweza vaa, why not? Kama tuna uwezo wa kuvaa condom, kwani tusivae hiyo hapo? Kama tuna uwezo wa kuvaa condom, watu wasibebe mimba na watu wasipeane ukimwi. Why tusivae hiyo hapo? Hatuvai haraka haraka tukienda. Account imeenda. Account gani imeenda? Wewe account gani imeenda umeandika hapo? Wewe account gani imeenda? Sikia wewe unaleta mambo ya ajabu haya. Mimi naongea vitumbua, unaleta mambo ya chapati. Nataka kuanza. Naomba kuingia kwenye mood. Oh, okay sawa. Aki dunia ina mambo. Hebu mniache kwanza. Mimi chai nikishamwaga chai mara moja huwa inaisha na nisa ikiendelea so naiona inakuwa mboka yani sometimes. So naomba nianze sasa. Ngoja nike makende sawa. Nyoko unazima unaenda wapi wakati ndo muda tumeanza?
Unajua hapa nakuwa nimekaa afu nimekunja mgongo urefu kidogo, then unabidi wiki sawa hii tuanze chai. Eti tuone, punguza nyege uone ni nini. Wote wote niingize kwenye mudi, twende nalo sasa. Ye, yeah, twende nalo kwenye mudi.
Let me show 3 iPhone mistakes made by
Kwani mimi nauza iPhone? Mzungu Samerogwa huyu. Eti let me show you how to buy iPhone. Mina hii nyumba ina vituko kila kukicha. Eti let me show you how to buy iPhone. Unamshow nani? Anyway.
So you can send money to your loved ones worldwide. Send money with the Remitly app.
Dafuru tunaanza sasa. Naanza na Rishkamunge. Rishkamunge. Rish. Wewe Rishkamunge. Rishkamunge mara tatu hiyo. Na dredi zako tatu kwa kichwa. Hauna hata aibu na heshima. Tunamsaidia mtu kwa ajili ya Mungu jana. Unajipiga matiti ambayo Samiri alinyonya akiwa chini ya maji. Ukaja tu from nowhere. Na nimesha kuombea watu, naambia watu wakusamee na madhambi yako yote. Rishkamunge wewe na meno 75 kwa mdomo. Ukapanda hapo ukaniambia nimetuma Bosskhan, nimetuma 80K, nimetuma. Rishkamunge, haumuogopi hata Mungu. Haumuogopi hata Mungu aliyekuumba. Watu wanasema Bosskhan huo ni con woman. Mimi nasema hapana, sisi wote ni watenda madhambi. Sasa umekuja kunidhihirishia wizi wako live live. Kipenzi cha warembo Rishkamunge anakuja kunidanganya ametuma 80K ili nianze kumpiga vita kijana wa watu nimkosee heshima. Kijana alilia mpaka akakojoa damu jana, majirani mlikuwa mjaona. Makende ya kijana aliwaka moto, nikamwambia kwani ni vipi? Akanambia Bosskhan, makende waka. Nikamwambia hapana, wewe ni Rishkamunge. Isingekuwa Mungu na malaika wake tupige hospitali wakamkague kijana amepata depression because ya huyu Moses Kairo, Kuria na Rishkamunge wametaka kutuibia, wametuibia pesa, wametuibia na nyege na kila kitu. Rishkamunge ulitaka kuzima nyege za kijana wa watu jana. Na nilivyokuwa nimekasirika hivi ghafla binivu ule kijana ningemkanyaga ingekuwaje? Si ulitaka kunigombanisha? Majirani sasa basi. Popote mtakapomwona Rishkamunge ndio huyo anatuma maua. Kwani unanizika? Rishkamunge unanizika nikiwa hai? Wewe unapeleka watu Vietnam na wewe hujai kufika. Unatafutia watu visa za kwenda US wakati haujua hata China kunafanana vipi. Rishkamunge. Rishkamunge umetuibia sana. Hata mimi umeniibia nyege. Juzi usiku naota nakimbizwa. Nyege zinaondoka. Rishkamunge huku kumbe unanipigia madua chini ya maji. Nikataa kushangaa, Rishkamunge unapigana vita na Samiri, kinyongi maarufu. Kumbe yeye mwenyewe anatuambia kwamba ulikuwa unanyonga na yeye. Samiri aliniambia, majirani mlikuwa mnasikia, tulikuwa kwa Cindy. Akiniambia Rishkamunge eti alinyonya matiti yake yakaa anatoa maziwa. Nikajiuliza alikuwa ametoa mimba au vipi? So Rishkamunge, tueleze mtoto wako yuko wapi, na kama kweli Samiri alikunyonya matiti, utueleze ukweli wa mambo yote. Hayo maziwa yalikuwa yanatoka wapi na mtoto hauna? So ulituambia uko 23 age coming. Maziwa yalitoka wapi kwenye matiti? Na Samiri ulikutana na wapi? Wote wote niingize kwenye mood. Sijamalizana naye huyu. Shoti ya pembeni, then unaweka profile picture, tuendelee kumsupport Monster hata kama fanya kwa ajili yangu mimi please. Asante sana. Rishkamunge, toka kwa guest yangu. Hapana. Toka kwa guest yangu, mwizi mkubwa. Mwizi ambaye hauna hata visa kwenda Ulaya. Unatafutia watu visa na Ulaya hujai kukanyaga. Wewe toka hapa.
Alikerubo, thank you kwa kuvaa baji hapa. Toka hapa, ula hujaifika wewe. China upajui. Kuuzia mtu asali, wacha uonje asali yenyewe ujue utamu wake. Siwezi kuja baba lao hapa niwaambie nauza tarimbo, tarimbo ndo hii hapa, tarimbo ndo hii hapa, na bado sijaja kukuonjesha uniambie ladha yake. Asanteni watu ambao mnavaa baji, thank you so much. So Rishkamunge, ulitukosea jana. Umevunja, imagine umevunja imani yangu kwako tena yani. Asanteni watu ambao mnavaa baji na waona. Umevunja imani yangu. Unajua ulipanda hapa jana tukazungumza, but yani mimi ukishanitoka, yani ukinidanganya tu kidogo umenitoka. Naomba kufocus. Blogger kuwa ready, mambo ni mengi. Hii story hii itanipeleka jela na mimi. Hii ni waka waka hii. Sitaki kwenda jela. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Ngoja tumtafute Mchina kwanza. Mgavana Mchina uko wapi? Ndo anataka kutufungulia kikao cha leo. Ngoja tumtafute. Anaitwa Gavana. Hey, Abujubuju, thank you for the gift. Thank you so much, Abujubuju, and God bless you. Gavana anaitwa nani? Gavana Mchina. Au nimeandika vibaya? Huyu hapa. Huyu hapa gavana, wewe umenifurahisha. Wote wote naomba umkaribishe Gavana Mchina kabla hatujaanza kikao cha leo na chai ya leo jioni. Majirani, tap tap the screen haraka sana tukiendaga na mshare live na huku tukicheza na live goal kama kawaida. Gavana Mchina, karibu ndani ya studio tukianza na wewe. Thank you.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota ya gari iwake, nyota ya nyumba iwake, nyota ya pesa iwake, nyota ya kuuma na mboro iwake, nyota, ninataka nyota.
Waka. Iwake. Waka waka. Iwake. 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 Yeah. Waka. Waka.
Babu, unasemaje?
Nimekuja.
Hapo nyota inawaka.
Inawaka.
Babu, pesa ngapi?
100
Babu ni 28.
milioni. Ndio.
Ni milioni ama ni elfu?
Milioni.
28,000. Sawa babu, nitatoa majina, nitawaandikia.
Toa. Waka.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake babu.
Waka. Iwake. Waka.
Asante sana, nyota itawaka babu.
Inawaka, inawaka.
Lobo shakata fire, fire, pepo.
Hey.
Shindwe, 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 shindwe.
Asante sana Gavana Mchina kwa nyota iwake. Asante sana kwa kufungulia kikao. Majirani, majirani, habari za siku, habari za tangu jana, habari vipenzi vyangu. Kwa majina naitwa Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, ukipenda nite lawyer mstaafu, mtetezi wa wanyonge. Ikikupendeza zaidi nite Mr. Smile. Makofi kwangu tafadhali. Kipenzi cha watu, nimekuja kwa jioni ya leo. Majirani, ghafla bin vu, mwanamke mmoja mwenye dredi 72 aitwaye Mtaratara aunganika na mwanamke mwenzake aitwaye Matotos, waamua kwa sababu wanafanya kazi huko hospitali hapo Amerika, waamua kupiga simu polisi na kuripoti. Mwanamume mmoja aitwaye Samiri aka Shangazi Samira kutoka Amerika. Mwanaume huyo ambaye ajulikanaye kwamba alikuwa bwana ya Anabenta kinyongi mstaafu, kinyongi wa zamani, sura yake ya kisasa. Mwanaume huyo mwenye pua ndefu kuliko tarimbo au kadoti ya huyo aitwaye Malimbuzi. Mwanaume huyo ambaye aitwaye Samiri Majirani aamua kushikika na polisi baada ya kuamua kumwanika mwanamke mmoja aitwaye Nancy, kumwanika kinembe yake huku ikitoa maziwa, ikitoa Blue Band.
Majirani, nawakumbusha kwamba Nancy ni mwanamke mrembo, mwanamke ambaye ameona future, mwanamke ambaye hakuna na uwezo wa kumwangusha, kwa sababu mwanaume si chochote bila mwanamke, kwa sababu tusingezaliwa bila kuwa na mama. Makofi kwake tafadhali, mwanamke aitwaye Nancy, tukimwambia pole sana kwa aliyomkuta, lakini uzuri alijua kunyoa. Alijua kunyoa, mavuzi ni safi, nyota waka, kinembe waka, mashavu waka, mwili softi softi waka. Popote mtakapomuona mwambie majirani sisi tunampenda na tutaendelea kumsapoti kama kawaida. Jana saa 12 na dakika 12 sekundi 7, mwanaume huyo aitwaye Samir aamua kupigiwa simu haraka sana na polisi kumkujia nyumbani. Hapo majirani, adresi yake ikisoma jina la Joseph. Tukajiuliza Joseph ni nani? Majirani, kumbe ghafla bin vu, baada ya huyu dada Samira kutoka Amerika, baada ya kuharibu majina na kukosea watu wengi sana, alifukuzwa kazi na baadaye akashindwa kurenti nyumba moja kwa moja, akaamua kumtafuta rafiki yake Joseph na kurenti nyumba kupitia majina yake, kwa sababu Samiri hana huo uwezo. Broki broki au poskan poskan. Maiguma ni huyo akamatwa na polisi kwa njia ya kumwabuzi au kuhatarisha uchi wa mwanamke hadharani. Aidha, ni majirani yasemekana kwamba uchi wa Samiri ulioshikika ndani ya simu yake wamekuta polisi imekuta Samiri ana video za uchi 72 za wanawake tofauti tofauti, za Anabenta zimo ndani, za Nancy zikiwa 7 humo humo, hata mwanamke aitwaye Demu wa TikTok kumbe pia anamtetea kwa sababu pia ni vinyongi wote. Majirani, hata wanawake wengi ambao walienda kumtumia vinembe bila kuwaomba, wengi wamepatikana kwenye simu ya mwanaume huyo. Aidha, ameamua kuwekewa bondi ya dola 200 na sio milioni 25 kama chaizi nyingine zilivyosema. Hapana, Samiri atatoka jela on Monday, na hiyo Monday atakapotoka jela ataelekea kotini moja kwa moja, huku tukiendeleza namna msafara utakavyoenda. Aidha, ni majirani, nimeenda kumtembelea leo na kumpelekea epo na maji ya kunywa, nimekuta anaokoteshwa sabuni. Majirani, nimekuta Samiri amechoreshwa 7, huku mguu wa kushoto mguu wa kulia. Nikaambia, kwani Samiri unataka kuzalishwa? Una mimba watoto wangapi? Akaniambia, Boskani wache. Boskani, walichonifanyia humu ndani sio kizuri. Natamani kujiua. Nikaambia kumanina, tulia hapo dawa ikuingie. Hakuna kujiua. Umewaibisha watu wengi. Vinembe 72 kwenye simu yako, ulikuwa unataka kitu gani? Majirani, ndio hivyo, epo yangu sijampa, chapati zangu sijampa. Nikaambia wafungwa wa saba walikuwa hapo, mshughulikie. Karibu hapo nikatoa jicho la kumanina, nikamwona Rafumuli pembeni Zidadi. Majirani, baada ya kumkuta Zidadi Rafumuli akiwa ndani humo, nikamwambia sasa kazi imekuwa rahisi. Zidadi, nitakulipa chochote ambacho utakiweza, nitaongea na majirani. Make sure unamuingiza sabuni ya mkundu, kwa sababu huyu kijana ameanika kinembe ya mwanamke kwa mtandao. Zidadi leo atakuja kuwaletea chai kamili. Namna amechukua sabuni inaitwa Geisha akamwingiza kwa mkundu, na hivi ninavyoongea na nyinyi, Samiri analia mayowe, anaharisha mara 73 kwa siku, na ndoo zimeweza kujaa, huku akisubiri kuomba Mungu Jumatatu ambayo ni Monday iweze kufika kwa haraka sana. DJ Oto Oto, naomba uniingize kwenye mood, tukisonga nalo namna kunavyoenda. Mambo ni mengi, masaa ndo machache. Tupeleke kwenye mood tafadhali. Woto woto popote ulipo, tunaomba tupeleke kwenye mood ya waka tukisubiri Dr. Governor Mchina kitupa
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota ya gari iwake, nyota ya nyumba iwake, nyota ya pesa iwake, nyota ya kuma na mboro iwake, nyota, ninataka nyota.
waka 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 nyota nyota ya
Babu, unasemaje? Hapo nyota inawaka.
inawaka
Babu, pesa ngapi?
milioni milioni
Babu ni 28. Ni milioni ama ni 28,000.
Milioni milioni.
Sawa babu, nitatoa majina, nitaandikia.
Taburu wa
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake babu.
iwake iwake
Asante sana, nyota itawaka babu.
itawaka.
Lobo shaka tafaya. Hiyo ni pepo. Shindwe, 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 shindwe.
Asante sana DJ Otooto kutuletea matangazo kutoka kwa Gavana Mshina, nyota iwake iwake kiwaka. Aidha, majirani, mambo yalikuwa ni mengi, masani machache. Kuna mwanaume mmoja aitwaye Tanda. Mwanaume huyo ni gifta, jana aanikwa tarimbo lake likiwa wazi likipepeta huku likiomba maji na mahindi ya kusaga. Majirani, jana kuna mwanamke mmoja aitwaye Florenzi. Ni mwanamke huyo ambaye aonekana ako kwenye makundi tofauti tofauti. Mwanamke huyo kutoka Germany, kama mnavyojua Germany mafyetu ni wengi, alionekana akimingo na magifta mbalimbali. Baada ya hapo majirani, mwanamke huyo akienda kila anapoingia yasemekana kwamba akimfuata mwanaume anamwambia I love you, nyege zimeniua, I love you, nyege zimeniua. Ghafla binvu anatuma money gun na lion, huku mambo yakienda. Mwanamke huyo akutana na gifta aitwaye Tanda na kumfuata chini ya maji na kumwambia nakupenda, nakupenda na kulombotovu. Huku chini ya maji mwanamke huyo akienda pia kumtafuta Idingori na kumwambia nakupenda na kulombotovu. Wanaume huo wapigana. Wanaume wawili hao Tanda na huyo mwenzake aitwaye Idingori wapigana, wavuana nguo. Majirani yasemekana Idingori avurutwa makende na Blue Band kutoka Belgium mpaka Canada, huku mwanaume mwenzake aitwaye Tanda amvuruta huku mwanaume mwenzake aitwaye Tanda avurutwa meno na tarimbo na mavuzi mixer kutoka Canada mpaka huko Belgium. Vita za wanaume hawa zimekuwa ni vita kubwa zaidi kwa sababu ya mwanamke mmoja. Aidha, baada ya vita hizo ya birthday kuharibika, mambo yalikuwa ni mengi sana na drama ilikuwa ni kubwa sana majirani. Mwanamke huyo aamua kutoa video ya gifta huyo akicheza makende wakawaka, makende wakawaka. Aidha, kwa jicho la kumanina tumegundua sio makende, ameweka vibunzi vya parachichi au avocado, ndivyo ambavyo vinacheza cheza pale. Tarimbo imeingia ndani kwa ndani, huku mwanaume ameingia live akivaa mtandio wa yellow. Aidha, ni majirani, popote mtakapomuona huyo aitwaye Tanda, muweze kumwambia kwamba atajikuta Telegram huku ametrendi. Aidha, ameamua kuchagua mwanamke mpya. Mwanamke mmoja aitwaye Zibebi hapa kwa mtandao achaguliwa kuwa mwanamke bomba, kuwa mwanamke bora wa huyo jamaa. Hivyo karibuni tusubiri ndoa yao. Asanteni. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Mwanamke huyo aitwaye Hanabenta amua kulia kilio cha mbwa kuku. Majirani, Hanabenta anakapitia kukapitia. Hanabenta anaambia baba lao jenerali kipenzi cha watu, nikilala usiku maji yananitoka, sijui yanatoka wapi, au aidha nimerogwa. Mlivyosema kwamba mwanzoni nimerogwa na sasa hivi ndaona reality inanipiga. Nikamwambia kumanina kumanyoko, naomba utulie kwamba kwa sababu tuliweza kukushauri ikashindikana. Sasa leo umegundua bwana wako ako jela, unaanza kutuletea propaganda za mambo ya kutoka maji. Aidha ameniambia niweze kumwambia samahani kwa majirani kwa yale yote yaliyotokea, nyota waka nyota waka, kwa sababu siku hizi hakuna anayegifti pale, eti hakuna anayetaptap kwa sababu aliwakosea watu wengi. Harusi tunayo au hatuna? Majirani, harusi tunayo. Taarifa za kuaminika kutoka kwa mtandao zasemekana kwamba kumwaibisha mwanamke na kumuona si wa thamani na kuaibisha mwanamke ambaye aitwaye Nancy, mwanaume mmoja, mwanaume anajitambua, mwanaume mwenye nyota yake mjini, mwanaume ambaye akipita mahali ananukia perfume na si yeyote, tunaomba tumpigie makofi, anaitwa Arabio. Arabio aamua kumchukua mazima mazima na kusema kwamba huyu ni wa kwangu wa milele, sijawahi kuona mwanamke mrembo kama huyu hapa, sijawahi kuona mwanamke mtamu kama huyu hapa. Alijua anaaibishwa.
Nancy alijua anaibishwa na nyota yake inapotea, kumbe Mungu anamletea mwanaume wa maana kwenye maisha. Na hivi ninavyoongea na nyinyi majirani, tuko kwenye process za kumpeleka Nancy Canada aende akapate kupigwa na winter kidogo, aweze kung'ara zaidi. Mungu ni mwema siku zote. Woto woto tunaomba utupeleke kwenye mood ya kutueleza namna Mungu ni mwema, kwa sababu siku zote binadamu wanakufanyia mabaya wakijua wanakuja kukuzimia nyota, waka nyota zima, kumbe Mungu pia anakuja kukunyoshea. Wote wote popote ulipo, tunaomba umlete DJ atupe ngoma kidogo. Tapuru.
Mwokozi wangu, nakuhitaji zaidi, na moyo wangu pia uwe
Tapuru. Abujubuju, thank you. Thank you for the gift. Thank you. Thank you, my darling.
moyo, lakini siwezi na kutegemea, usiniache kamwe.
Tapuru.
Nikiwa kwako napumua, jina lako ndilo nitajivunia.
Hii nyimbo wote wanaicheza kwa ajili ya mrembo wetu aitwaye Nancy, tukimpongeza tunamwambia Mungu asante sana. Oh, Abujubuju, thank you for the gift. Mungu akubariki sana. DJ Woto Woto kwa kuweza kucelebrate Nancy na kumtakia kila la heri, Mungu aweze kuwa na yeye. Aidha, majirani, mwanamke wa Peter Kioi amua kutoa onyo kali kwa wanawake wote ambao wanamfuata bwanake ambao ni Peter Kioi chini ya maji na wengine kujifanya kunyongesha. Mwanamke huyo aitwaye Keti ametuma salamu na kusema kwamba hahitaji watu wa aina yoyote kumchanganya au kumwingiza kwenye vita za Peter Kioi. Yeye ameamua kuwa mpole na kucheza chini, hataki kuingia kwenye drama za kila aina. Na wanawake wote ambao mnajiingiza kwenye vita za bwanake, anawajua na anawaona. Siku akiamua kuanika one by one, anakuambia siku hiyo TikTok itasimama. Mnajifanya watu wa karibu wa Peter Kioi na huku chini ya maji nyinyi ndo mnamwangamiza. Keti ametuma salamu kwa mwanamke mmoja mwingine aitwaye Mafla na kumwambia kwamba ana uwezo wa kumfuata Saudia huko akamuoa meno mdomoni na kufunga kwa kinembe, kwa sababu Mafla hana heshima na huku anapewa unga na huku anaendelea kumtukana Nancy, kumtukana Keti. Majirani, kama mnavyojua, Keti hanaga maneno na mtu, ni mwanamke ambaye anajiheshimu, ana mind business zake. Sasa basi, wanakuambia Waswahili, akili ni nywele, kila mtu ana zake. Wanawake wote wa Amerika ambao mko kwenye inbox ya Peter Kioi na kwenda kujinyongesha by force, mnamwaga maji ya okra ambayo hayana vitamini, mtakuja kuanikwa hivi karibuni, mtaanikwa bila pedi. Asanteni sana, makofi kwangu. Vita kubwa yaendelea kati ya Amali Sonko na mwenzie Chupi Kitenge, waamua kuvuana nguo mbele za watu, huku Amali Sonko amekuja na chupi ambayo inapima tani 700. Chupi hiyo katikati ilionekana ina mavi ya yelo, nikajiuliza labda huyu atakuwa ni King Master alienda kumtembelea Amali Sonko akasahau chupi hapo. Majirani, chupi hiyo ukiitazama na jicho la kumanina ilikuwa inapima kilo 772 huku ina mavi ya Blue Band kwa umbali. Aidha, nimeamua kuchukua simu na kumpigia King Master atueleze chupi yake iliwezaje kufika kwa Amali Sonko. King Master atueleza za ndani kabisa kwamba yawezekana kwamba Amali Sonko alivyoongea na client wangu Cindy alimtumanishia hiyo chupi iweze kuwaka. Chupi waka, nyota waka, kila kitu waka. Popote ulipo, tunaomba tangazo letu kutoka kwa Mchina aweze kutuburudisha. Mchina, nyota waka. Karibu sana brother.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota ya gari iwake, nyota ya nyumba iwake, nyota ya pesa iwake, nyota ya Kuma na mbori wake.
Waka. Waka. Hey!
Nyota, ninataka nyota.
Nyota, nyota, nyota iwake,
Babu, unasemaje? Hapo nyota inawaka. Babu, pesa ngapi?
waka, milioni, milioni,
Babu ni 28. Ni milioni ama ni elfu?
milioni,
28,000. Sawa babu, nitatoa majina, nitawaandikia.
sawa sawa, iwake, waka, waka,
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake babu. Asante sana, nyota itawaka babu.
itawaka.
Lobo shaka tafaya. Hiyo ni pepo. Shindwe, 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 shindwe.
Sasa fire where tena? Kwani unanifire mimi tena? Gavana Mchina, kwani unanifire mimi tena? Haki dunia sina maneno, hii TikTok itanijani. Hii dunia na mambo. Eti jirani TV na waka moto. Si mmesema tuwake. Sasa unaniuliza TV na waka, kwani si tulikubaliana tuwake? Tulishakubaliana ni kuwaka. Mambo ni kuwaka. Mlienda kuturoga mkajua mnatumaliza, kumbe mnatutengeneza. Ni mambo ni kuwaka. Sasa umenistua nikajua labda nimetembelewa ghafla. Majirani, ghafla bin vu, vita kubwa yaingilia kati. Amal Sonko mmoja aamua kutembea na upepo wa bahari. Majirani, kama mnavyojua, Amal Sonko ameamua kukimbilia nyota, badala imuwakie Nyarkwajaneko na Jennifer, inamuwakia yeye safari hii. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Akajikuta ameingia karibu katika vita za mpasuka macho aitwaye Mwiti. Mwiti na Amal Sonko wapigana vita kubwa kubwa. Oh my brother, thank you so much for the gift. Mwiti na Amal Sonko waamua kuvuana nguo. Amal Sonko afunguka akidai kwamba katika waganga katika wachawi eti na Mwiti yumo. Nikaambia Amal Sonko tueleze ukweli wa mambo yote, akidai kwamba eti mganga wa Mwiti anapatikana wapi? Anapatikana huko puitwae, kunaitwaje alisema? Malindi. Kunaitwa Malindi. Nikaambia Amal Sonko unamsingizia Mwiti, unamsemea uongo, Mwiti hajaenda kwa waganga. Akaambia Bosskhan, nilimpeleka Mwiti Kilifi, nikampeleka na Malindi. Vita yao ilikuwa kubwa sana. Hapo ghafla binvu ndipo Amal Sonko ameblokiwa, mambo yakachemka, akaenda kufungua kwake. Aidha ni majirani, mwanamke bomba aitwaye Sandra ameamua kuingilia vita hizi na kusema kwamba atasimama na Nyarkwajaneko pamoja na mwenzie Jennifer awapeleke kwa mganga original, mganga ambaye hatawaambia waka, atawaambia zima. Mganga huo atawasaidia na nyota zao zitawaka kisawasawa, na kama kuna kitu kibaya ambacho Amal Sonko amefanya kitaweza kumrudia. Na hivi karibuni msishangae kumuona Amal Sonko anaokota makopo. Woto woto niingize kwenye mudi niweze kupata namna ya kunywa maji ya upako. Maji ya upako yanapatikana kwa kipenzi cha watu. Niingize kwa yeboyebo nyimbo ambayo tumemtunuku dada yetu Nancy. Makende uwake. Ngoja ni block mtu. Kuna mtu anakuja kunitusi from nowhere. Mna makasiriko sana. Moderator mko wapi yani? Block, confirm. Before oh my fucking days. Let me screenshot you. Then I will deal with you later then. Thank you. I will deal with you later. Pale ambapo nitaenda kutafuta mama yako alikufa lini, baba yako alizaa watoto wangapi, mama yako alitoa mimba ngapi, pale ambapo nitagundua ulirogwa mara ngapi, pale ambapo nitajua historia yako, ulibaka wanawake wangapi au ulibakwa na wangapi, yani historia yako kiujumla. Asante sana, makofi kwangu. Makofi kwangu. Yaani mnajisikiaje yani? Wewe unatoka from nowhere, una makasiriko, umelala njaa, umeshinda njaa From nowhere unakuja kwa live ya mtu unaanza kuabuse na kutukana mtu ambaye ako niko dunia yangu, niko kwenye dunia yangu nyingine kabisa yani. Unajisikiaje yani? Nipo kwenye mudi yangu yani. From nowhere unaanza kunitusi, makasiriko, chuki, roho mbaya. Nikuhakikishie kwamba mimi sio wewe. Makofi kwangu. Una bahati siku hizi mimi nimeokoka. Nitakufanyia chini kazi ya si nimekuscreenshot. Ni wewe ndio unatakia uwake sasa. Tumpelekee mganga original wa Sandra. Wakakuroge ufe kwa sababu from nowhere I don't know you but unakuja kunitusi yani. Unajisikiaje? Unajisikiaje unanitusi afu mimi nacheka? Yaani unamtusi mtu na makasiriko lakini yeye ana aidha ni majirani. Kuna vita kubwa ambayo inaendelea chini ya maji. Vita ambayo inaendelea ni kati ya Nihani na mpenzi wake ambao waliachana aitwaye Kamotho au YBK. Nihani naona bado haja move on. Hii sasa ni kuwaeleza kinachoendelea sasa. Nihani bado anaendelea kupigana vita. Na Nihani wanaomponza ni watu ambao anaingia nao live. We Emma, anaitwa Emma, Emma Chiri. Punguza mdomo. Emma, wacha hizo vitu. Nihani anapochekanyagwa, it's because of you. Thank you Abujubuju, thank you for the gift. I really appreciate. Thank you so much. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Emma Chiri, wewe ni msichana mrembo. But Nihani ndo anatukanwa. So wacha kumpatia advice ambazo hazina vitamin. Unakuja kumwambia kwamba baada ya kuona YBK anakaribia kwenda kwa interview, ameitwa kwa Obinna kwa interview, but at the end of the day, badala mpigie mtu makofi na maisha yaendelee, mnaanza kumjaza ujinga huyo msichana ambaye anaitwa John Cena. Nihani, at the end of the day akija kuaibishwa, nyi mko pembeni, hakuna anayemtetea. Kuja hapa. Ngoja ni block mtu. Ngoja. Oh, una bahati. Umeongea kitu kizuri. Ni kidogo ni Shakahola. Unaona? Stella yuko hapa, tunamkanyaga Stella every single day. But at the end of the day nyinyi ndio mnampatia mambo ambayo hayaeleweki. Mnampatia information ambazo si za kweli. Mpaka anasema, oh, mimi ningetaka kwenda kwa Obinna, ningeshaenda before, aliniita nikakataa. Hayo mambo yote yalikuwa wapi? Hayo mambo yalikuwa wapi? Mbona hukuongea before Nihani? So Nihani, nyinyi ndio mnakuja kumchokoza client wangu. Na mwisho wa siku ambao unasababisha unaingia kwenye mtego kama huu hapa ni kina Emachiri. Ni Emachiri, Emachichi, sijaelewa. Emachiri. So Emma, please. Sina ubaya na wewe, sina shida na wewe, but mwache kumadvise Stella ujinga. Mwisho wa siku akikanyagwa anakanyagwa peke yake. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake. Mwache, mnachokifanya sio kizuri. Hivi YBK akitoka huo akaanza kuja kumtukana huyo msichana, mtasema naonewa? YBK hajamzungumzia Stella popote pale. But nyinyi wanawake ndio mnasababisha huyu Stella anaingia kwenye mtego na anakuja kutukanwa. Sasa mumwache afocus na maisha yake. Mambo ambayo yanamuhusu YBK muache yaishie huko yani. Muache ujinga bwana. Emma, wache hizo mambo yani. Please. Please, please nakuomba yani. Nimeangalia FYP mpaka client wangu ananitumia, anaambia Bosskhan hii hapa, nikamwambia stop. Usijibizane na kitu, wanakuchokoza but usijibizane. But at the end of the day ukiangalia Nihani anaambiwa maneno, anaambia funguka. Eti wewe, yani Nihani anaonyeshwa namna Obinna yeye ni wa chini yake, yeye ni wa juu. Hataki kwenda kule. Emma, mbona wewe hujaenda kwa interview? Mbona hujaenda kwa hiyo interview? Ila kwa kuwa client wangu wa YBK ameenda, ndo mnaanza kuumwa na kupiga propaganda. It is not good. Sio vizuri. Sio vizuri hata kidogo. Na ndio maana nawaambia hiyo ni setup. Ni setup ambayo mnamsetup huyo msichana, mwisho wa siku aanze kukanyagwa kwa internet, apate depression, huku nyinyi mkiendelea na tap tap zenu. Majirani, adui ya mwanamke ni mwanamke. Sio vizuri.
Hata mimi, hata kama tunakunywaga chai ya huyo nani ya Stella, sometimes namuonea huruma, ni mwanamke bwana, ni msichana, bado ni mdogo. Hakuna aliyekamilika, kila mmoja na mabaya yake hapa. But kumzungumzia kila siku haipendezi, sio shangwe, sio vizuri. Hizi vitu zitabaki hapa kwa internet, mtoto wake ndo yule atakuwa atayaona yoyote, sio vizuri. So watu ambao mnamshauri Nihan, punguzeni ushauri, pelekeni watu wa kwenu. Inatosha, inatosha kumweka kwenye midomo ya watu every single time. Na wewe Rish Kamunge unatudanganya uko 23 na jicho la kumanina limeenda kunionyesha una miaka 43, 43. Yaani ni triple, ni double. Unatuambiaje uko 23 na cheti chako cha kuzaliwa, certificate yako inatuonyesha 43? Ulikuwa na maana gani? Age go. Ndio maana ulipanda jana hapa nikakuangalia mashavu, nikanaangalia kwa umbali, nasema huyu ni Chebukati. Kidogo kidogo sura ya JB inaingia na kutoka. Kidogo kidogo namuona Chupe Kitenge kwa umbali. Najiuliza huyu ni 23 kweli? Rish Kamunge 23 lini? Leo napata certificate yako nimepewa na Moses Kai, anaitwa nani? Moses anaitwa nani? Moses nani? Kairui, nani? Kirui M Moses Kuria. Ananiambia wewe ni age go kwa sababu yeye mwenyewe ni age go. So mwache kupunguza miaka. Mimi niko na miaka 81. Malimbuzi aliwaambia eti niko 61, akanipunguzia miaka. Kama age go ni age go, mjikubali. Mwache kupunguza miaka kuonekana mna miaka midogo na sura zenu ni za zamani. Alituma 80K, alituma wapi? Hajatuma. Si huyu hapa. Rish Kamunge, kuja hapa. Alituma wapi? Ulituma wapi? Na miwani yake unachomelea, fungua mnani tukusikie. Ni yeye kwani huyu? Ndio yeye. Rish Kamunge, unmute.
Ni gani Bosskhan?
Shida ni ile ambayo umekuja kunidanganya jana mbele ya watu. Unakuja tunataka kumpiga vita kijana watu na hujatuma hela. Anawasha taa. Eti taa waka. Nyota waka ili uonekane. Kwa nini ulinidanganya?
BK, mimi sina IG.
Risiti yako iko wapi hapo? Nionyeshe hapo sasa.
Aya, sasa wacha nikuambie kilichotendeka.
Hiyo pesa itume. Ngoja nitafute mimi. Jirani.
Tafuta mtu nimpe sahi.
Kuna mtu ngoja mimi naye ni nani? Ngoja nichague mtu hapa kwa comment section.
Chagua mtu ako na shida tumpe kitu.
Ngoja. Mungu si ni mwema siku zote.
Sauti kiasi iko na iko.
Tutaigawanya kwa sababu ilikuwa ni 80K, si ndio? Tutaigawanya kwa watu wanne.
Hamna shida.
Asante sana. Moderator uliopo hapa, chagua mtu yote ambaye unamtaka, nipandishie hapo juu.
But to be honest, to be very very honest, mimi was happy. I sent, it was reversed cause nilituma na bank. Na nimekutumia message kwa IG, angalia tafadhali.
Nitaona. But ikiwa tunaenda kulifanya hapa liishe, hii kitu itoke, alhamdulillah. Moderator panda, huyu apande. Kuja hapa.
Nipe watu watano niwape kila mtu 2,000 2,000.
Rish Kamunge, hayo ndio maneno sasa. Hayo ndio maneno. Moderator mwenye power ni nani kwa hapa ambaye atanisaidia?
Ndo na message ya IG.
Ona huyo hajanifollow. Wewe Vero Sam, hata hujafollow baba lao kipenzi cha watu, unasema eti mimi wea, toka hapa Saitwani.
Aki pole, nilituma ikapigwa reverse, but niko nayo, nitatumia mtu.
Wa kwanza huyu hapa. Nimemuona. Maisha ni mafupi, hiyo pesa iende sadaka kwa watu wengine ili toke yani.
Sauti.
Okay, utanisaidia kupandisha. Huyu naye hana bahati. We demu lopanda, network yako haiko sawa. Fungua kamera, pesa inakutoroka.
Niongeze sauti.
Fungua kamera, pesa inakutoroka we msichana.
Unaweza weka kidogo.
Unaona hana network na kipara chake kwa kitoka.
Si basi Bosskhan nifanye hivi, kwa sitaki kushinda hapa, nataka kupiga Jameson yangu nikisikiza chai. Uniambie moderator wako mmoja nimtumie hiyo pesa agawaie watu wako. Kama iko sawa.
Mwele, nani kwa Kenya? Ngoje, nani kwa Kenya?
Cheers.
Nani moderator huko utatusaidia hiyo kazi? But Rishikamunge, si utulie hapo tutume hela haraka haraka tu iishe.
Nataka kusikiza chai. Bosskhan, nina chai ya rafiki yako. Kijana fulani hapo amenichokoza, amenichokoza, kumbe amenipeleka na mbuzi kwa mganga. Mbuzi ya black na kadot ka white. Nitakupa hiyo chai.
Utayaongea vizuri. Anaitwa nani? Wewe ambao umepanda. Washa kamera. Wewe unaonekana vizuri. Wewe pesa unataka ya nini? Wewe umependa.
Sema tu mtu na shida.
Huyu amependeza bwana, amevaa mpaka ameweka mawigi ya rangi rangi. Wewe umependeza, wewe pesa unayo. Huyu ako vizuri. Moderator, so nisaidie kupandisha kama uko hapa. Nisaidie kupandisha mtu ambaye huyu hapa. Na wewe aliwahi kunitukana lakini haina shida. Mubariki. Huyu aliwahi kunitusi lakini tushai kumsamehe yani. Bariki huyu hapa.
Nipe namba tu.
Network yake iko hivi, zigizaga.
Shida gani tena?
Zinacheza wote wawili hata wewe. Haya.
07.
Fungueni kamera.
Sawa, acha nifungue.
Changamka, uache uchungu, unasubiri kitu gani? Hata wewe unasubiri tukwambie ufungue kamera. Yaani nakubembelezea pesa. Si ningemwambia Rishikamunge nitumie hiyo pesa gift. Lakini nimesema hapana, ni ya kwenu.
Ama wacha basi nifanye hivyo nitume kitu.
Hapana, usinitumie mimi.
07.
Simu, fungua kamera. 07 where?
Mi sijui kufungua. Mi sijui kufungua.
Hiyo hapo nimekutumia. Kama ufungui kamera ushuke hapa chini. Hamjui kilichowaleta hapa. Fungueni kamera. Kila mtu apate 2000 ulikuwa nayo wewe unataka kupewa 2000 mbili hapa. Changamkeni.
Nimefungua Bosskhan.
Sasa wewe umeshafungua.
0 07.
Tunaanza na huyu hapa. Huyu baby girl huyu.
07 07 900 63
900. Yes, 900
363
363.
63 363.
Oh yes, 07900.
07 900 63 363.
Aha. Yes. Aha.
07 900 63 363.
Na namba yangu tafadhali usiitangaze. This is my personal
07.
Usitaje namba.
number.
Sawa sawa sawa.
Na uende saluni.
Lucy. Lucy. Unaitwa Lucy Wanjiru?
Eh,
Done.
Na uende saluni.
ni mimi. Santi.
Muulize kama
Uende saluni.
Santi.
amepokea.
Umepokea?
Sawa.
Umepokea?
Haijafika, itafika, haijafika bado.
Unaweza confirm yangu imeshanirudishia. Lucy Wanjiru.
Confirm. Na uende saluni maana naona mambo sio mazuri kidogo.
Confirm kwanza.
Aende saluni akatengeneza nyota.
Lucy, ukipokea tuambie, and please don't share my number. That's my very personal number.
Mi sijafika,
Sawa.
Moderator, wait, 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 tumalizane na mambo hapo hapo juu.
haijafika. Ikifika nitakwambia. Haijafika bado.
Bosskhan, mimi ninayo message hapa. Imefika.
Ikifika nitakwambia.
Lusu angalie.
Haijafika,
Mkifika mna mute mpaka tuwapatie mic.
haijafika Bosskhan. I think network haijafika.
Boscan, nikutumia receipt kwa AG.
No, tulia kwanza. Twende kwa mtu mwingine. Huyu tutarudi kwake. Tuangalie pia naye kama itofika.
Sawa.
Twende kwa Lin huyu hapa.
Hauna sauti.
Lin, unmute, unmute. Nimekumute sababu sitaki echo. Baby girl, tunasubiri pia utuambie kwamba umepata hujapata, utatuambia.
0702 301
Utataka
221.
But huyu hakai shida, huyu ako na pesa.
shida huo usitupe.
Boscan huyu ako na pesa.
Huyo hapana, nimekataa.
Ah, Boscan.
Hapana.
Ah, ah.
Tafuta mtu mwingine. Hapana.
Haya. Wewe inasemekana wewe unakaa pesa.
Aki, I swear.
Hapana. Huyo hatutumi.
Ah, nimelemewa kununua dawa
Dawa ya nini? Mpaka unacheka.
ya mtoto, ya mtoto,
Unajua hata
Tunataka nini tukatumia sio?
ya mtoto.
Hapana.
Comment section tuambie whether tutumie ama mtu mwingine. Aki hakai shida. Unajua kuna yule mtu mwenye unaona ako pabaya.
Huyo hapana. Huyo hapana.
Mama, acha tutusaidie mtu mwenye ako pabaya. Please.
ameangushwa. Pea huyu. Pea huyu. Tuanze na Alan.
Alan 07?
Unmute Alan. Unmute cha upara. Pole pole. Unmute kijana Ali Alan, si Alan. Unmute. Eh?
07?
0707
07?
Ni ya nini?
0707
Ni ya nini?
45 13 48.
Anapewa pesa ya nini huyo?
Ya mtoto. Ndio anaonyeshana ya mtoto.
Mtoto afanya nini?
Hai, siwezi. Moja ni.
Sasa busana.
Rish,
Alafu Boscan,
Rish, wacha nishuke niangalie. Wacha nishuke niangalie M-Pesa
Ukishuka kukupandisha itakuwa ni
Alan,
balance.
ngumu. Ukishashuka hapo utopata.
Alan,
Ingia kikombe ukaangalie message.
Alan,
Kwani lazima ushuke?
Sawa.
Alan, umepata?
Alan umepata?
Acha, bado acha niangalie, bado haijakuja.
But please Boscan, si tusaidie tu mtu ambaye ako na shida, mtu ambaye anaweza tuambia shida yake ni gani. Because kuna mtu anakuja hapa jumba apata pesa ya pombe.
Hapana, ngoja tusikie kwamba kama Alan nimepata. Sipopata nitakwambia uitume wapi kwa pamoja, then atanisaidia hiyo kazi.
Sawa.
Alan umeangalia message.
Hawa wawili wa confirm mpaka huyo baby girl. Mimi naweza kutumia messages.
Bado.
Mshikamunge mbona huyu ni mtu wa pia asema hajapata.
Really, do I look like I'm crazy? Wachani kunipigia simu. Boscan, let me flip ndio waone ni ukweli nimetuma. Wa kwanza alikuwa anaitwa Lucy Wanjiru.
Ngoja.
Umeona wa kwanza Lucy Wanjiru? Umeona?
Majirani mnaona?
Umeona?
Ya, zimefika.
Zimefika.
Ya, imefika.
Kuna ya Lucy na kuna ya Alan.
Thank you so much, Rich.
Sawa, sawa.
Ya, imefika. May God bless you.
Asante.
Wachani kusema.
Kale ka Angelo alikuwa anaitwa nani? Veronica alitoka hapa. Ameondoka bila hata kuaga, ameanguka. Eti naenda kuangalia. Naambia kagulia hapo chini. Asante, umeshapata si ndio? Umeshapata si ndio?
Ya, nimepata. Thank you so much, Boscan.
Na huyo mwingine mbona asemi amepata?
Ameenda kuangalia message.
Me I have received.
Haya kijana, kwa heri baba.
Kesho naenda kung'oa meno.
Imetosha kwa leo.
Haya.
Bye.
Thank you.
Buy where? Pesa haijatosha.
Hapana.
Boscan, wacha nikunywe leo.
Hiyo pesa basi itume kwa mtu mmoja.
Mwambie
Then atanisaidia kuigawa hapa.
Aya, nitumie namba yake.
Majirani, andikeni namba ya Cindy Baby hapa. Alafu nitamwita hapa atawapatia hiyo pesa. Yes.
Haya.
Atakuja hapa Cindy atagawa hiyo pesa kwa sababu hautaki kukaa hapo sana.
Siwezi. Si Cindy. Aki nitumie Mwiti.
Au Githaiga.
Cindy Boscan.
Mwitia yuko hapa.
Tutumie mtu mwingine.
Basi tumalizane hapa, tutumie kwa sababu wewe ndio una haraka.
Hata live watu wanasema no.
Pandisha hapa. Ndio una haraka.
Hata live watu wanasema no.
Pandisha tumia huyu hapa pia amepanda. Tumalizane, wabaki watu watatu ujue.
Tume ya mwisho.
Lakini si ni maajabu mtumie Cindy, Cindy na kainunue nyama.
Hata mimi niko na deni ya Prado. Nataka pia.
Sasa angalia huyo amepanda anakuja kutuvunjia ananyonga, sikia anakutoka kinembe, shuka. Ananyonga huyu.
Ah, we, bye.
Rishka Munge, tutimize ahadi bwana.
Naona kitu umefanya hapa, ni sawa.
Nimemshusha huyu.
Naona hapa.
Mimi. Unaona nini? Usijifanye umehang, umeona kitu gani?
Ah, mimi sijahang.
Napandisha mwingine randomly, sio kwa guest tena, ni comment section. Huyu hapa wawili tu basi.
Moja tu.
No.
Moja tu.
But huyo nani, huyo naye anakuhype huko chini. Wewe jirani ambao uko chini ya kitanda, wacha kumhype hivyo.
Na bana najua uchungu wangu wa kupata pesa.
Yes.
Saizi yake niko na mjengo Bosskhan. Watu wako hapa kwa comment section, nimewapeleka mahali najenga, nimewapeleka, nimeuza kila kitu kwa hauna hamia kwangu.
Mtu ako na shida genuine, sawa.
Sasa wewe sisi
Kamera
hiyo hapo nimesha, hauna uwezo wa kufungua, hauna followers.
Genuine, hapana.
Bosskhan, genuinity. Mtu ako na pesa ya kwenda photoshoot.
No. No. Hapana.
Guys, usijaji mtu kumwangalia. Mungu kama amempandisha, mpatie pesa yake tu.
ya birthday Rish. Ni ya birthday.
Mpatie tu.
Hata nimenyang'anywa simu.
Kuna sasa ina
Sasa hizo ni gani?
hizo.
Anasema someone genuine, someone who has a problem.
Rish.
Hata
Okay, kama mumtaki tusilale na riziki ya mtu bwana. Amumtaki.
Hapana, basi pesa huko.
Anasema if someone is very genuine, hata ukisema pesa ngapi it's okay. But sio mtu ambaye saizi anakuja hapa.
Birthday huwa birthday.
Sasa utajuaje mtu labda amepiga picha yake ya birthday, ameweka profile picha, itakuwaje? Haya mwingine, haya mumkague na huyu hapo. Jamani.
Huwa watu wanasema huyu hapana.
Kila mtu anasema no.
Huyu Manzi wa Ronga, si Manzi wa Rongai.
You don't have to explain, we'll just know from far.
Huyo naye
Ule msichana wa kwanza alikuwa genuine.
Bosskhan yule msichana wa kwanza, yule wa kwanza hata ungeniambia nimtumie yote 8,000 ningetuma. Yule wa kwanza.
Yule wa kwanza alikuwa
alikuwa anaitwa nani? Huyu hapa, mwingine huyu.
yule ali nani?
Manzi wa Rongai hata ametoa wig.
Ah, sijasonga haki, sijasonga.
Bosskhan manzi wako wa Rongai ametoa wig.
Sasa mimi nawajua.
Haki sijasonga haki.
Nini mbaya mama?
Mumbariki basi.
Hata nipate.
Na nini ako na shida gani? Ataelezee.
Oh, Mali ya Kibe kaa hapa namtafuta.
Heri nipe fulu.
Ngoja. Namtafuta Prince Mwiti, uko wapi? Prince Mwiti nani uko wapi?
Fulu anipatie mtu mmoja, nitampatia.
Ako na shida.
At least fulu tumetoka.
Kwa huyu demu umeshindwa kumsaidia jamani, msaada gani wa kuchagua watu na mtu? Unajua tunachagua randomly, hatuchagui kwa sababu mtu ana shida. Tunachagua kwa sababu ilikuwa ni baraka, mtu amempandisha, ni kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya shida ya mtu.
Sawa basi.
Please.
That is the ones.
Wanakuwa hata ukiona.
There we go.
Kwani wewe ni mtu wa mlima?
Ayeni.
Sisi ya hapo sasa. Mleo
Mali ya Kibe utaanguka, fungua kamera, utaanguka muda si mrefu.
natoka
Utaje namba yako nani, manzi wa nani?
Nisaidie.
0705
Taratibu.
Nisaidie phone. Nimenyang'anywa simu.
30
Baki
25 17.
25 17.
05 30 25 17.
Sawa, angalia message. Kitu yako.
Huyo meneja yako naye si hatari huyo. Sio hii nakuja kuvua hiyo wigi huko nyuma. Umejificha, sitaki kuona. Umejificha tu. Wewe umepata hiyo pesa?
Angalia. Mwambie banki imehang.
Anyway, Bosskhan, I tried.
So far umetuma ngapi? Si
At the end of the day nitakunywa hiyo pesa yote. Hiyo pesa yote nitaikunywa.
huyu ana Tanzania pesa.
Pesa yote nitaenda kumwaga huko kwa club.
Wewe message haijafika.
Bado.
Bosco tried. Phone yangu imechukuliwa but it's okay. At me birthday yake ya mtu. Eh?
Sasa imechukuliwa, sasa pesa unatoa wewe. At end of the day ni ahadi, ni deni.
Najua.
Na tunawasaidia watu, si hatumwangalie mtu ambaye tayari ana baraka au hana baraka. Tunachagua just random.
Na ningempatia.
Next time, there is always next time. There is always next time.
But unajua at the end of the day nitaenda hiyo pesa yote labda nitaweka mafuta nizunguke tu ama niikunywe.
Haina shida. Hakuna shida. There is always next time.
Aya, huyu mwenye basi ako hapa kwa screen tusimuibishe, tumpe hata kama ni sawa.
Na wewe nini?
Please.
Banki imehang. Sina mwapaleti.
Sikatai. By the end of the day hata wewe mwenyewe umeona watu ambao wamekuja wakanipea mpaka si milioni.
Msiniumize kichwa. Nimechoka. Hii ni roho ya kimaskini. Ukitaka kutoa usimwangalie mtu. Kuna watu wamelala njaa, lakini wakionekana barabarani wamevaa wamependeza. Si kwamba hawana shida. Usimjaji mtu kutokana na profile picha yake. Kutoa ni moyo, si utajiri. This is so wrong. Hasa huyu ambaye yuko chini kwa background. Unaonekana una roho chafu. Mimi sijapenda. Usiniumize kichwa. Sio vizuri bwana. Ningelikuwa mimi ningewaambia mnitumie hiyo pesa, but hapana. Hii pesa ni ya majirani, si pesa yangu mimi. Na jirani aliyopo hapo si lazima ni awe adui yangu au rafiki yangu, as long as kila kitu, hakuna kitu kinafanyika bila sababu. As long as nimemclick akapanda juu, ina maana ni siku yake. Ni Mungu tu ameamua tu kupanda. Huwezi jua anapitia mambo gani. Mpatie hiyo 2000 yake aondoke. Sasa unang'ang'ana, huyu hana shida, unajua amelala njaa, unajua ameishi vipi. Huyu hana shida, huyu hana, hapana, hatutoi kwa sababu ya shida. Sasa si niko hapa nimependeza, unajuaje kama mimi nimekula usiku? Unajuaje kama watoto wangu wameenda shule? So reception ya mtu isikusababisha ukajaji mtu because of hizi ni vitu za dunia. Na tenda wema nenda zako yani. Msiniumize akili. Fucking. Shilingi 2000.
Hiyo Bosskhan ni so wrong kujaji mtu ameweka picha profile picture.
Sababu account yako niliblock. Huko hapa na backup. Eti demo wa TikTok watching. Una watch nani hapa?
Cannot reverse.
Niokolee mtu mmoja tu.
Kuna mtu nimemuinvite comment section hapa. Usipopanda napandisha mwingine. Atakayetangulia kupanda ambaye nimemtumia request ndo huyo huyo.
Kuna huyo dem alikuwa hapo Warongai. Na kama ako hapa ni DM.
Siwezi kumjua.
Eh.
Post yangu imejaa. Si huyo ndio, sio rafiki yako ambaye kwa background ndio analeta mambo yote.
It's okay. Huyo dem aki. Mimi ni vile tu siko na hiyo simu, nipateni tu mpaka huyo dem.
June, sijui kama taja hiyo namba yako, hauna kamera, huwezi kufungua kamera lakini siku yako taja ya namba hiyo.
Naam. 011 50 63 230.
Na uniambie kama ni 2000. Maana alishika Mungu huyu naye baba huyu.
Na
Bosca anaweza kuwa chizi, mi si roho mbaya. Tafadhali. Unaweza niita jina ingine lakini mi si roho mbaya.
Huyo wa background amenikera. Natamani hata kuona sura yake kidogo.
Eh, mwambie ni PA.
PA where? Which PA? PA umeni.
Muulize.
imefika, asante Rish.
Haya. Mbona hiyo imefika haraka sana tofauti na wale wengine? Kwa hiyo sishakuwa 6,000 bado mmoja.
Sisi roho mbaya, lakini we have to control things.
Boscan, it's okay.
Bado mmoja. Ah, wewe umekunywa nini wewe background? Hebu nionyeshe sura yake.
Sijakunywa.
Huyo ambaye anaongea kwako amekunywa nini? Inabidi mtafute Lady Jackie na mnyonye. Labda atakaa.
Wewe Boscan niache, mimi nimejaribu control things na baki na hand. Wewe unanisema mimi roho mbaya, ni sawa, mimi roho mbaya, sawa.
Hebu njoo nikuone.
Kuja usalimiwe basi.
Aki, Boscan mimi unasema roho mbaya sababu na control bank. Pesa haiwezi toka.
Njoo nikuone una control vipi? Unajua inavyotafutwa. Kuja hapa. Sogea kwa huku mbele sama, unanipa mapenzi kwa umbali. Mimba itaingiaje?
Huyo ni manager wangu, amenimanage for the longest.
Haya, Fatuma. Fatuma.
Yes.
Nyo, changamka. Ehe.
0 0797
Ehe.
28
We, pole pole kiasi.
Akidemu Warongai yule demu alikuwa amekapitia taswira.
Hiyo demu wa Rongai please.
0797.
Naomba.
Eh, tafutani huyo Warongai.
Nipeni hiyo demu wa Rongai, naomba tu.
Warongai. Hamtaki niongee, Boscan anasema mimi
Hapana, taswira yako umeshaharibu. Si nyinyi ndio eti account imehang. Si wewe ndio uliharibu.
ni account ya bank.
Yeah.
Sio mimi.
Sasa mimi nitamuona vipi wakati guest yangu imejaa tayari yani?
Mwambie tu demu wa Rongai tafadhali.
Tumtafute. Tumtafute.
Very wrong.
Naomba. Lakini hata kama hayuko hapa akinitext huko nyuma.
Amepiga simu, amepiga simu. Eh, amepiga, angalia.
Amenipigia simu. Anaitwa nani?
Amepiga, angalia, kuna simu nimereceive hapo, amesema mtoto ni mgonjwa.
Amepiga simu already.
Wala huo ni uongo.
Wacha nipige simu. Ni hii ya mwisho ama ni gani?
Naweka loudspeaker.
Ni ya mwisho ama ni gani?
Piga.
Naweka loudspeaker, Boscan asikie. Watu wanasema uongo.
Huyu hapa nimemwona.
Umempata? Mwambie apande.
Ako kwa ngoja ni huyu ambao unampigia sio yeye. Demu Rongai ndio huyu hapa. Unampigia huyo ni uongo, huyo sie huyo.
Ah ah, ningepe
Hatuwezi.
Huyo labda unajua labda amekupigia kujitambulisha kumbe ni mkora huyo mwingine huyo.
si muulize wala amepiga. Okay.
Demu Rongai ndio huyu hapa.
Si huyo.
Ndio huyu hapa, si huyu hapa kwa screen.
Yeah.
Ni mimi, ni mimi.
Wewe ndio umepiga na 0785.
Huyu mwenye hapana, sio mimi.
Si huyo.
Tunaona.
Si huyo.
Mtume Muhammad. Profile picha naijua kabisa amevaa papo, unasema si huyo tena.
Mwambie apande. Boscan mwambie apande.
Huyo apande mara ngapi Mungu we?
Ndio huyu hapa, ni yeye. Ni yeye.
Ni mimi.
07. Si ndio huyo, ni yeye.
Ndiye. Umepiga hiyo namba?
Ndio huyu. Huyu mwenye amekupigia hapa ni kukudanganya.
Eh, ni huyo, ni huyo, we, ni huyo, ni huyo, ni huyo.
07.
05 30 25 17.
Sababu hiyo story, huyu mwenye amepiga na andika namba yake hapa. Kutudanganya ni yeye ni wewe.
Wow, thank you for the gift. Thank you so much. Boscan, thank you.
Veronica.
Thank you, everyone. Yeah, Veronica.
Veronica.
Yeah, Veronica.
Huyu mwenye amepiga hii simu ni mwizi. Huyu 0785 577 232 ni mwizi. BK. Sasa therapist imeanza kusikia.
Thank you so much.
Sisi wenye tuko na Sisi wenye tuko na depression tuende wapi?
Imeingia?
Sasa mmenitoa kwenye mood.
Wanataka tukuweke kwenye muda aje? Huyu mwizi wa 0785.
Nimeshukuru Rich, imeingia?
Sawa sawa mam, bye. Have a good one.
Haya, uende saluni eh? So unakaa tu kazezeta.
Sawa.
Uende saluni uweke mambo sawa. Unaona sasa, uende ukatengeze tengeneze.
Thank you.
Haya, ubarikiwe. Sasa huyu sasa Fatuma tunamwacha. Si mtu hata na kitu kidogo. Fatuma
Fatuma anapigwa tu hapo na comment section.
huyu hapa. Mtu hata na kitu kidogo hata kama ilikuwa sio nani yake. Au
Comment section will come through. Anyway, Bosskhan, asante. Yesterday what I promised nimeshapeana. Have a good one. Have a good night. Tunakupenda sana. Na niko na ka video fulani hata mimi nilikuwa kwa mganga.
haiwezekani ukaenda tu polisi ukakamatwa ukaenda kotini ukaachiwa bila kuwa mchawi. Ulifanya uganga pia.
Wewe tukome. Wewe jirani tukome.
Haya, asante.
Sasa kuna tunaona hapo ananitusi. Oh, wewe ni malaya. Swali ni unaweza ni afford. Wewe ni mwizi, anga sijui umetumia nini, anga nini nini, swali ni wewe mbona huwezi tumia hiyo yako ikufikisha mahali niko?
Kwa ujumla umetuma bei gani? Ngoja tupige mesa. Ni watu wangapi? Watatu. Si, ni 60. No, ni 60K.
Naweza kushow. Nimetumia wanne.
Fatuma, taja namba yako. Fatuma, unambless kwanza before.
Mi simbless, nimetuma yangu ya jana.
Fatuma, taja namba yako ni kubless mimi mwenyewe.
0797
Nakutumia yangu pia.
Taratibu, taratibu.
97 28 96 82.
Fatuma, kwani wewe ni mwalimu wa mathi? Mbona unaenda haraka sana? Nimekuambia namba taratibu.
0797 28 96 82.
Tulia. Aha. Aha. Rudia tena.
97
Aha.
28 96 82.
Aha. Sawa. Tulia, kuna pesa unaipokea hapo sasa hivi. Hiyo ni kwa sababu Rich Kamunge ameamua kukuchinjia baharini, japo amefanya vizuri kwa kile ambacho kwa wale ambao amewasaidia, na sisi kama majirani tukaona usiungue na jua tu hapo hapo utoke na kakitu kadogo. Na huko kwenye picha ni wewe au sio wewe? Fatuma ni mute.
Ni picha.
Ni wewe au sio wewe?
Ni picha. Picha ya Photolab.
Swali langu menu, eh? Full name yako ni nani?
Sheila.
Kila nani?
Sheila Kerubo.
Prince Kirubo. Okay. Haya. Umesema ni picha tu. Ani mbona mute kwani uko kanisani? Changamka, hapa ni mambo ya kuongea. Umesema ni picha.
Picha ya Photolab.
Oh, kwa hiyo ni duplicate, si ndio?
Ya.
Si tukuone tu. Ana hii hapa. Fungua kamera nikuone. Sio kwa ni ochote amejificha. Kamera ndio hiyo hapo.
Ni karembo. Ni Bosskhan.
Karembo na umeshindwa kukabless. Unakasifia na hujakabless.
Mama unataka kudrive gari gani? Mama unataka gari gani? Hebu songa hivi kando nikuone.
Gari tena.
Unataka Vitz ama Juke?
Rich Kamunge, wacha hizo mambo, mtumie pesa na mimi natumia za kwangu. Mambo ya gari yanatoka wapi?
Asi ni karembo.
Mtumie pesa 2,000 yake.
Nikupatie mtu.
Hapana.
Mbona unafunga kamera?
Hapa ni wa Mombasa.
Okay. Okay, umepokea 3K already.
Asante, nimeshukuru.
Umeiona?
Nimeiona.
Na usitaje jina, mimi ndo nimetuma, usitaje hiyo jina. Unasikia?
Nimesikia.
Haya, kwa heri.
Haya, asante.
Bosi, wacha mimi nishuke sasa.
Haya.
Lala salama, but before nishuke, wacha kuniangalia vile. Nataka kupea tu watu.
Si ndo niko makini nafuatilia,
Nimefungua spa mpya, nahitaji wafanyikazi wa makucha na nywele. Wanalipwa na commission.
Lipia matangazo.
Sawa. Nimefungua spa mpya, nahitaji wafanyikazi wanalipwa na commission. Pia nafungua ofisi from first. Ofisi zinafunguliwa.
Toa matangazo vizuri kwa sababu nitakudai ulipie matangazo. So Kuwa huru.
Hamna shida. Nahitaji 40 nail techs na 10 saloonists. Tao CBD. Mnalipwa na commission kulingana na ile kazi yenye umefanya. Alafu kutoka pale nachukua watu ambao labda wamewahi fanya kazi kwa traveling agency na wapea kazi.
Okay.
Kwa hivyo kama umewahi fanya kazi kwa traveling agency, managers, receptionists, travel consultants, niongelesheni. Tuna recruit hiyo team by the end of this week.
Ndio wao hapo wanakufollow, watakufuata.
CBD wapi? Nairobi City Center, iko pale Ronald Ngala Street. Bye.
Sio buy, lipia matangazo.
Boscan, angalia Insta. Umefanya mpaka nikafungua Instagram.
Hao hapa, unaona watu ambao wameshakufuata already na umetoa matangazo, ndio hao hapa. Angalia wanavyopanda.
Haki, cheki.
Lipia matangazo.
Haki therapist.
Recharge.
Imagine
Eh. Haya.
mimi imagine hata sina kwa kuishi.
Unapa kuishi unapa
Nimeuza waulize nimeuza kila kitu ya nyumba saizi naenda kuishi kwa nyumba hata sijamaliza kujenga.
ni Moses yuko. Moses yuko, usijali. Hebu lipia matangazo. Lipia matangazo Richi.
So nahitaji wafanyikazi wa nails
Wamesha kufuata, walikuwa 400 wamesha.
na nywele.
Sasa lipia matangazo. Unajua hapo ulipotea ni hii ni ofisi, lipia matangazo.
Na
Rich, hebu recharge haraka.
mimi sijui ku recharge.
Tulikuwa unatuma maua hapa.
Sijui tuma sawa basi kama kuna mtu amesema whether na recharge na nachukua wezi. Kujeni wezi. Kujeni niwapee kazi.
Hapana, wacha kusikiliza. Watu watakuja kufuata kazi na wamekufollow kwa nani? Umetoa matangazo.
Yeah, so kama umeifanya kazi kwa traveling agency, kuna salaries. Kama unataka kufanya kazi kwa spa au watu wa massage, makucha ni nini, watu wa kuinstall wigs, madredi.
Haya, lipia tangazo sasa. Sasa umeshatoa tangazo na watu wamekuitikia. Lipia tangazo au nipandishe mtu mmoja hapa. Okay, mali ya kibe huyu hapa, mtumie pesa.
Haki sina chochote sahi Boscan.
Lakini sasa mali ya kibe
Boscan haki uliza hawa nimeuza leo mchana, wacha nikupe chai. Leo mchana nimeuza kila kitu kwa nyumba yangu.
haijalishi, Moses yuko anafanya kazi government.
Tuma tu my sister. Sweetie, unajua Fulu, unajua Boscan haelewi leo venye kumeshinda mchana.
Hapana, naelewa.
Nilikuwa nakimbizwa. Tuma tu.
Mtumie bless huyu.
Sina kakitu sahi.
Tuma kwa kitu kadogo katume kwa mali ya kibe yani.
Haki.
Tuma.
Maybe kesho.
Ningekuambia ulichaji ulipie matangazo kwangu, but naamua kumbless huyu.
Tuma tu. Sina, unajua mimi.
Ni kitu gani kiko hapo juu? Angalia nini ni hapo juu hapo?
Hii ni bed.
Hiyo ya juu hiyo.
Hii si hii bado ni bed, alafu hii ni towel.
Kwa nini tawi inakaa hapo? Ina maana ukishatombana unachukua tawi unajifuta. Umeweka karibu.
Hapana, niko single room, so hapa ndo huwa naweka towel.
Si ungetafuta sehemu nyingine ukae. Unajua hapo kwa jicho la kumanina inaonyesha wakishakojoa unawafuta na mambo ni mengi. Anyway, ni kitu gani katika ujana wako kwa umri wako uliokuwa nao yani? Ni kitu gani kibaya ambacho kiliwahi kukukuta hautowahi kusahau kwenye maisha yako na usingependa mtu mwingine kimkute?
Mimi kitu yenye kimenifanyikia ni hapo after corona holiday. Mi nimefanya form 4,
Kapuru guys.
nimefanya form 4 2022
Ndio.
na nilikuwa nasomeshwa na anti yangu.
Hebu ongeza spidi kidogo, yani ongeza volume 3. Kuwa kama mwimba injili, nyimbo sauti 7, ongeza speed.
Nilikuwa nasomeshwa na anti yangu. So venye result ilirudi hivi, anti yangu alikuwa mgonjwa kabisa. So sikuwa nimeweza kupata jinsi ya kuingia college. Kwa hivyo changamoto yenye nilikuwa nayo ilikuwa ya kusoma, lakini nilishukuru Mungu nilipata well wishers, nikajifunza kazi ya joinery, kazi ya mbao
Hivi umenielewa swali langu?
kupitia.
Mbone kama unajitangaza kibiashara? Nimekuambia katika maisha ya mwanadamu tunapitia changamoto nyingi, na uende na mtaratara, unatakiwa uchangamke kidogo.
Yes,
Katika tunapitia mazuri na mabaya. Ni kitu gani kibaya ambacho kiliwahi kukukuta hautowahi kusahau na usingependa kimkute mtu mwingine yoyote yule?
yes.
Kitu yenye naweza penda mtu asipitie kimaisha ni hii story ya umarafiki. Mi nimekuwa na kitambo, nilikuwa na umarafiki na kumbe walikuwa kwa hizo magroup za nini, watu wa group ya kuua watu nini, watu usiku wanakupiga ngeta.
Ndio.
So mi sikujua eti wanakuanga hivyo. So kuna siku juu mi naendanga church, so niliwaambia eti kuna kesha nafaa kuenda na wakasema tuende. So tulitoka na wao kuenda church.
Ndio.
Kufika kwa njia wakaniambia eti sasa unajua hapa mali tumefika, lazima ukuwe na sisi sasa. Si hatuoni kama tutafika kwa hiyo kesha unasema. Hao watu wenye watakuwa wanapita wakienda kesha ndo tutaanza kudeal nao.
Ndio. Ndio.
So hapo sikuwa na otherwise, na nilijaribu kuambia eti mimi sijaifanya hivyo juu mtu mwenye nilikuwa nimeishi nayo, mtu mwenye alikuwa ananisomesha, nimekwambia alikuwa mtu wa church, wa kanisa. So nilikuwa najiuliza itakuwaje nikikosa kwenda kesha na nimeishi hapo. So hiyo ndo changamoto nilipitia, na hata nilipigwa, walinipiga wakaninyang'anya simu na wakaniambia eti nisiwataje jina. So si, yes,
Kwa hiyo wait, story imekuwa ndefu kidogo hapo. But unamaanisha kwamba ulikuwa na marafiki ambao ni wapiga ngeta.
yes,
Wakajaribu kukuingiza kwenye biashara kupiga ngeta, lakini ukagoma, wakataa. Wakaamua kukuibia pia.
yes, yes.
But wewe na wewe, ngoja nikwambie kitu. Jicho langu la kumana linaonyesha hata wewe ushe kumpiga mtu ngeta. Ulifundishwa. Si unaona sasa shingo yako?
Hapa-
Shingo, si unaona t-shirt? Si unaona t-shirt umevaa t-shirt yako? Shingo imepotea. Kwa ina maana wewe ni professional kwa umbali.
Hapana, sijawahi, sijawahi.
Waliwe kumpiga ngeta mtu ukiona.
Sasa si venye nilikuwa na wao, mimi tu mi walinishika tu hivyo, wakaninyang'anya simu, waliniumiza kidogo, but lakini nilirudi nikakuwa sawa.
Haya, haina shida.
So kitu ya maana ile nilikuwa nayo ilikuwa tu ni simu.
Basi sawa. Asante sana, lakini next time ukipata sehemu ya kuongea unaenda na mtaratara, unajifunza kwenda na, unajua maana mtaratara ni nini?
Haraka haraka ndo upatie wengine nafasi.
Exactly. So kuongea hivi tunalala, hata mimi nyege zinanisha, nguvu zinanisha, energy inanisha, lazima tuende na mtaratara. But anyway, mimi nakutakia kila la heri, Mungu akufungulie milango ya riziki na uoe haraka sana, usibaki kuwa single. Hiyo taulo itoke hapo, maana hiyo taulo kazi yake mimi naelewa. Hapo ni unamleta mtoto wa watu, unamkalisha hapo, anamwaga maji ya okra, unafuta, anaenda. Ndio kazi yake hiyo hapo. Yes.
Nimeshukuru sana Boscan, nimeshukuru sana.
Haya, barikiwa sana.
Awe pia.
Haya, haya. Haya jirani. Na upunguze umalaya. Jicho langu linaonyesha wewe una mambo mengi. Punguza. Kama unapanda hapa juu jirani, make sure unafungua kamera. Usije eti niko busy nimewekwa kwenye kiza na kublock hapa hapa. Akakaneka, huyu ana shape mashallah, ni mrembo. Hello. Hello Abujubuju. Hauna followers wa kutosha, so it's hard. Ndio maana umeona aibu ya kuongea. Boskani, nina chai, naomba unifuate, nimekutumia evidence. Ala, chai imefika. Tulieni ndani nikaisome. Ehe. Ngoja nimsikilize kwanza huyu. Mary Oyunga hana network. Mary Oyunga. Mary, hauna network. Majirani, tap tap the screen tufike 1 million. Haraka haraka tumalize. Hello Tunu.
Hello Boscan, mambo
Ni mtoto wewe, mtoto liposti.
za saizi?
Ah, mashallah, mashallah. Habari yako?
Mzuri, sijui wewe kwema?
Wewe machukua kamera hiyo hapo.
Sina followers jamani, itafunguka.
Inatosha. No, no, no. Inanionyesha una uwezo wa kufungua kamera. Fungua.
Ay, bismillah.
Yeah. Yeah. Nimekutumia hiyo hapo. Save.
Save.
Jirani unatuchelewesha. Ah, si unaona.
Ndo hiyo. Niambie Bosskhan mzima.
Mrembo. Habari yako mashallah, unakaa poa.
Asante kiasi
Ejigo eh?
kabisa.
Naona uko sehemu gani?
Niko Saudi kwa sahii.
Wanaendeleaje huko?
Alhamdulillah, wazima.
Familia.
Twang'ang'ana, twapambana.
Wacha. Una sauti ya kitandani by the way, kuambia hivyo.
Ah, naam. Naam.
Waititu huyo. Waititu koma. Ni Waititu eh? Waititu ko.
Waitutu, nakwambia leo ndo ninapata zara ya kuja juu na ndo huyo naitwa. Haya, takuja siku nyingine. Mambo haya hayanitaki raha.
Waititu hataki utoboe siri.
Ah, haya Bosskhan.
Haya, kwa heri.
Haya.
Yaani Mwarabu una roho gani Mwarabu wewe? Waiguru si Waiguru. Waiguru ameona wifi inapungua ndani ya nyumba, akasema hakuna, kutakuwa kuna mwenda wazimu ameingia live. Naye ni nani? Si anaanza kuita, ndo amemwita hapo, wifi imepungua. Haki dunia ina maneno hii. Ah, Mwarabu hapana. Wifi imepungua majirani, akaona hakuna mwingine atakuwa ni huyo huyo. Lay Bright. Hello.
Hello, Bosskhan.
Guys, tap tap the screen to celebrate your 1 million muda si mrefu. Chukua kamera please. Ametoroka. Amekuja kusalimia na kutoroka. Msilete mchezo. Ongea haraka haraka, sina shangaa. Huyu alienda beach kupiga picha. Na nikalia sofa ya. Hello mrembo. Mary Kush.
Hello.
Umependeza hapo. Hauna cha kunijibu. Haya, shuka, nenda Mombasa kwa sofa ya. Eti hello, kwani umenyongwa? Ukiingia unatakiwa ufocus. Na watizimu napanda. Sasa hii platform si ya watu wote. Kwani sipandishe? Na platform nitakufa nitaiacha. Ukiingia unafungua kamera.
Hello jirani.
Habari yako?
Mambo jirani.
Mambo mazuri.
Niko poa.
Wewe network umepanda, umepata wapi network? Wenzako wamekosa network, wewe umepata. Si uko Saudi? Wewe umepata.
Mi niko na mganga.
Na wewe ni mtu wa waka. Mtu wa waka.
Waka waka. Shipoto.
Kwa hiyo umetumwa uje niroge. Kwa hiyo umetumwa uje niroge.
Takuroga kwa nini Bosskhan?
Umeshajitambulisha na uganga. Baadaye tukutane baadaye. Umejitambulisha na wakawaka. Na wakawaka mimi na umeshanipeleka kwa waganga. Japo uroge hauwezi nifanya kitu. Anyway, ngoja ni focus. Amjui mimi nataka kuchaka kitu gani? Mimi ndo najua. Dunia na mambo hii. Cindy aliimba dunia mambo lukumba lukumba.
Hello Bosskhan.
Halo Abujibuju, nimependa profile picha yako.
Umesema tukupromote.
Asante sana.
Karibu.
Hebu njoo nikuone Abujubuju, kamera ndio hiyo hapo. We Florence, bado upogo duniani? Nilisikia habari jana nilichoka. Florence, ni wewe yule mnagombania mwanaume wakakuvua wigi na mwanaume akamchagua, anaitwa nani? Akamchagua nani? Zibebi akakuacha wewe. Ah, Cindy ndio huyu hapo. Cindy ananitumia co-host. Ah. Cindy ananitumia co-host. I don't know what to do. Mrembo, habari yako?
Nzuri.
Ulisikia habari ya mbona huna network?
Network iko.
Unapatikana wapi?
Niko Syokimau, Nairobi.
Nairobi kubwa. Ehe. Si ukae vizuri hata nikuone. Hebu kaa fulufulu nikuone. Tafuta sehemu uweke picha nani simu vizuri nikuone.
Nimekaa, nimeketi.
Mashallah, umependeza. Oh, my Omena, my sweetheart, my darling, my apochopocho. Thank you for the gift. Thank you for the gift. Watu wameomba 360 wakuone. Wamesema unakaa vizuri by the way. Wanaomba 360.
Okay.
Tuku. Yeah. Usijali. Ngoja. Umeenda wapi? Yaani 360 unafungua kamera na unashuka haraka. Inaonekana hujatawaza. Haiwezekani from nowhere. Unataka kufungua 360, unafungua kamera na unatoroka. Au labda uko kwenye siku zako, maybe you never know. Unajua majirani, labda ni Mungu amesema usifungue hiyo kitu na uko kwenye siku zako. Hiyo pia na support. Lakini amefungua kamera na ameanguka ghafla baada ya kufungua kunionyesha huko. Inaonekana kwenye siku zake, tusimlaumu sana. You never know jirani. Haya, mwingine ndo huyu nani?
Kani aje ndugu yangu?
Poa sana. Arrrr. Thank you for the gift Abu. God bless.
Uko poa ndugu?
Poa. Kamera ndo hiyo.
Niko kwa giza, samahani ndugu yangu.
Washa taa, washa taa.
Niko kwa giza. Lakini kitu moja imenileta hapa Kan.
Washa taa, usiwezi kuzungumza sijakujua, sijui nazungumza. Washa taa kidogo.
Na huku chini niko uchi lakini ndugu yangu.
Kwani sitaki kuona huko.
Kan kitu moja ndo imenileta hapa Kan.
Mchina, si unifanyia content leo mgavana Mchina.
Eh?
Leo ndo umetufungulia biashara ya leo. Chai ya leo umeifungua wewe gavana Mchina. Yaani umenichekesha na kesho naifanyia challenge. Haya. Jamani, jamani. Jamani majirani. Jamani. Hey! Mchina. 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 Mungu akubariki sana. Akuzidishie ulipotoa. Endelea kuwa baraka kwa watu wengine.
Amin.
The way unavyoni surprise mimi, surprise na watu wengine. Asante sana. Mbona unani surprise hivi ghafla from nowhere hata sielewi. Mchina kwani we ni nani? Mungu akuzidishie. Asante sana, makofi kwako. Asante sana, asante sana. Nyota waka gift, yani hiyo content yako imeniua. Asante sana. Mungu akubariki. He is good guy. Mi hata si from nowhere yani. Mi najua hakuwepo hapa, nampa taarifa kwamba yeye ndo amenifungulia chai ya leo. Sasa angalia ananibariki yani. Makofi kwako. Mungu akubariki zaidi na zaidi yani. Akuzidishie ulipotoa zaidi na hizo atakazokuzidishia zaidi yani. Uweze kuwabariki na watu wengine zaidi yani. I'm so grateful. Thank you so much. Asante brother.
So Boscan.
Kijana.
Weka sura yako sasa tukuone.
Boscan, nilikuwa nataka kuambia sitaka siku moja tupange, niko serious, haki ya Mungu. I want 20 people, yeah?
Asante mchana.
20 people napeana unga, tutapanga kila moja dhao moja moja. I swear, haki ya nani?
Si ufanye tu leo ubariki watu wengine tu. Maisha ni mafupi.
Hadi watu kuna wengine wananijua hadi niende kwa bank ni deposit. Juu naekanga pesa kwa nyumba.
Kwani unaweka pesa kwa nyumba? Kwani uko Germany eh?
Eh.
Mama yangu we. Nilijua tu uko Germany, mambo ni mengi. Uko Germany kumbe. Shusha kidogo tuone sura yako kidogo. Kwa hiyo sasa
Eh.
hiyo pesa unabariki vipi watu siku ya unga?
So I'll send you a DM na sijui lakini imejaa DM yako.
No, usiseme hivyo watakuwa Sasa DM huwa sijibu. Huo ni ukweli.
Tutafanyaje? By 28 itakuwa niko free, siko job, tunaweza panga panga.
Tarehe 27 tutakuwa kwa moto.
28.
Tarehe 28 ukuje hapa tupe watu unga.
Mhm. Ni sawa. Mimi nilikuwa nimepanga nikwambie hiyo tu. 20 people.
Haina shida. Endelea
Sawa, ubarikiwe hadi wewe.
na umejipatia followers bure hapo juu, eh? Au sio?
Asante.
Haya. Ni kitu gani ambacho kabla hujashuka, najua you from Kenya, right?
Eh,
But living in Germany, right?
exactly.
Kuna watu wengi ambao wanatamani kwenda abroad, yeah?
Mhm.
But mwisho wa siku hawajui mambo yanavyoenda. Yani ni kitu gani, ni advice gani ambayo unaweza kuwapatia watu? Kuna kitu kubwa ambayo iliwahi kukupitia kwenye maisha, usingependa mtu ambaye anatamani kuja abroad imfikie hiyo kitu?
Ndugu yangu, kitu ya kwanza, unajua kila mtu ni riski yake na baraka yake aliandikiwa na Mungu. So mi mwenyewe personally hakuna shida ama kitu naweza lalamika nayo, so sijui naweza sema nini, lakini alhamdulillah mi niko sawa.
Na kwa nini unaweka pesa ndani ya nyumba na sio bank?
Boscan, banki haziaminiki. Unajua pale tuko, unaona umekatwa 200 300 tax out of nowhere, 400 500.
Sasa mbona ya Mungu ni mengi hivi? Ghafla sikuombei mabaya, nyumba imewaka moto, si utalia na kutoa machozi na balbu kwa nani, bubble kwa mapua. Si
Kuna zingine ziko kwa jirani.
pesa kwa jirani tena,
Eh.
au unauza nani?
Nini hiyo?
Chipsi mayai.
Hakuna.
Usiweke pesa kwa nyumba, upeleke pesa kwa bank.
Boscan huku bank nayo ni noma. Tajaribu lakini.
Hata sisi kwetu Zimbabwe, unajua mimi niko Zimbabwe.
Mm.
Hata sisi kwetu Zimbabwe, sisi sasa afadhali wewe unaweka kwa bank. Sisi tuna kwa nyumba, sisi tunapeleka bank, lakini ikishindikana tunachimba choo, tunaingiza kwenye mfuko, tunafukia.
Kwa choo. Kwa choo.
Hapa penyewe unaponiona nimetoka kulima, nimelima mgongo unaniuma, mahindi hayaoti, miogo haioti, mchele umeenda na mvua, yani mambo biashara imekuwa ngumu. Kazi yangu kulima.
Eh.
Nyota, ninataka nyota. Babu, unasemaje? Hapo nyota inawaka. Babu, pesa ngapi?
Milioni,
Babu ni 28.
milioni, yes,
Ni milioni ama ni elfu?
milioni,
28,000. Sawa babu, nitatoa majina, nitaandikia.
twende na waka waka waka, asante, waka.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake babu. Asante sana, nyota itawaka babu. Robo shakata fire. Hiyo ni pepo. Shindwe, shindwe, shindwe.
Thank you, thank you Abujubuju, thank you for the thank you Secret for the gift, thank you. Sasa nyota iwake tu, umesikia
Boscan, mtu anaweza address mi ni mali safi, lakini wengine nakuomba tafadhali ndugu yangu usini nini hadi natoka jasho kwa mkono akia nani tena.
jasho kwa mkono kivipi?
Eh? Lakini mali safi.
Oh, majirani asanteni sana. I didn't know Mchina alikuwa anatuambia milioni na mimi na focus na 1 million nyota iwake. Sasa sikujua tumefika 1 million tappers. Thank you so much. Asanteni sana majirani. Asanteni sana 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 sana. Wow.
Wow. Majirani, Mungu awabariki na wazidishie. Sina cha kuwalipa zaidi. Mungu awazidishie pale mlipotoa. Hizo tap tap ambazo mnanipatia sio kwa kuna platform nyingi ambazo mngeenda mkatap, but ni mapenzi ya Mungu na mapenzi ambayo mnanionyesha. Asanteni sana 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 sana. Mungu awalinde na mambo mabaya katika hii dunia, awafungulie malipo mema katika hii dunia, awape kila la heri kwenye maisha yenu. Yani sina zaidi ya kusema asanteni sana kwa wema wenu na mazuri ambayo always mnaonyesha. Yani asanteni sana. Ngoja ni focus na huyu kijana sasa. Sasa kijana Sandra
Tuachane na Sandra Boscan, tuende kwa mali safi.
no, ni client wangu. Sandra oh DJ, thank you so much for the gift. Mungu akubariki sana. Sandra ni client wangu hapa. Mimi ndo naruhusiwa kuzungumza mabaya ya Sandra na mazuri yake.
Ehe,
Akiharibu huwa mimi namcharaza, lakini anajua mimi namwambia wapi alipokosea, na yakiisha tunaika mambo sawa.
ehe.
But sasa inasemekana wewe unataka kuwa mkwe, umempenda na roho yako yote, na ukiota eti usiku ukilala unaota Sandra anakukimbiza, yaani roho yako ameondoka nayo mpaka umeenda kunyoa nywele za chini because of Sandra. Sasa utawezana?
Boscan, ndugu yangu, tuache story ya Sandra, tuende kwa mali safi. Mali safi.
Si mali safi ulichukua pesa ukampatia ili akutafutie namba ya Sandra. Mimi nitakupatia namba for free, sinataka kukuozesha. Namba nitakupa bure. Tena ngoja niangalie kama yuko. Tulia hapo hapo. Client uko wapi? Unajua sometimes Kenya network inapotea. Ngoja tumtafute client. Ni kama hayuko. Unachukuaje pesa unampatia mali safi akatafute namba ya mwanamke?
Kichwa yake kaa gololi makendre yeye. Boscan, naomba unishushe huku please my brother.
Sandra hayuko. Sandra yuko hapa na kunywa chai by the way. Kwa sababu amekaa means yuko hapa. Funguka tu. Unataka tukusaidieje kuhusu Sandra?
I mean nilishasaidika.
Ni mliishia wapi sasa? Ndio uniambie, kwa sababu usiponiambia naenda kuharibu.
Unajua sometimes Boscan si vizuri kutapika.
Funguka, yalikukuta mambo gani?
Hakuna, hakuna, hakuna. Lakini kitu moja unaona mali safi mimi naweza address matako yake yeye. Kama utakubali nimtukane kwa mtu anaweza fungua mdomo huku.
Hemu charaza kidogo. Ongeza
Matako yake kichwa kaa gololi yangu mkundu yeye. Conman. Nikipata mi sitombagi wanaume lakini nikimpata huyo tamdinya.
eh,
Tamdinya nikimpata huyo. Mi sitombagi wanaume lakini tamdinya yeye na kichwa yake mkundu hiyo.
mayo. Ongeza sukari, kanyaga yeye. Si umepata sehemu, nimekuambia kanyaga. Sasa tutafanyaje sasa? Umeniambia
Kumanyoko yake. Unajua ana bahati mali safi siko, lakini akia nani naweza tuma wanaume wakamfira mkundu na wakamrekodi wakanitumia hiyo video. Haki ya nani tena? Serious, na nikipata address yake ataumia.
kanyaga.
Nishushe huko ndugu yangu, tutazungumza siku ingine.
Bad. No, ongeza spidi kidogo. Unajua kwenye mkanyago lazima ongeze. Unajua hapa lazima FYP ujumbe umfikie. Ongeza sukari na mafuta.
Ujumbe ulimfikia kitambo hadi alini block.
Sasa wa kwangu ndio utafika zaidi.
Kumanyoko, nakwambia tutakutumia wanaume wakufire mkundu wewe, wakukojolea kwa matako. Kumaya nani wewe?
Sasa ukicharaza hivyo unamtaja jina kwa sababu hapa ni sasa unaniambia.
Si ni mali safi kwani ni nani? Mali safi na ni mali safi backup ni yote. Unajua hadi jina yake kwa mdomo wangu siwezi toa, kuna jina chafu, utanichafua tu mdomo.
Kwani kanyaga tena mara mwisho bado.
Mali safi, siwaambie jirani zako wanitumie address yake nitumie wanaume wamfire haki ya nani tena? Hiyo ndio itakuwa breakdown hiyo.
Ina maana hakuna chochote cha kumfanyia. Kwa nini unataka kumfanyia unyama wa mfire tena na kwa dini yetu? Wewe si Muislamu.
Unajua mali safi ati mali safi kumanyoko Boscan. Unajua nilikuwa life ingine huko.
Subiri kwanza. Na mimi unanimix tena kwa manyoko tena.
Na sija kumix ndugu yangu siwezi. But unajua Boscan, siku zote binadamu wanafaa kuambia tu ukweli, ndugu yangu niko na shida fulani, unaweza nisaidia, utasaidika tu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.